Sema wastahili kupokea sifa na utukufu milele yote. Mungu rehema Baba yetu, umejaa neema na rehema, wewe unatosha, ninakuabudu.
Is being resurrected.
Na amefufuka ndani ya maisha ya kila mmoja mahali hapa.
And resurrected in the life of everyone who is in this place.
Na ule uhai aliyouachilia si katika mwili tu, bali ni katika kila kinachotuzunguka.
And the life that he gave is not only on the body. It's upon each and every that surrounds us.
Kwa maana Biblia inatuambia kwamba kila anayemwamini ndani yake itatoka maji ya uzima.
Because the Bible says, whoever is believing in Christ, in him, it will come with the springs of water.
Na katika hiyo maji ya uzima,
In the
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunamshukuru Mungu, hatuna cha kumrudishia. Tunasema tu tusimame kwenye hii madhabahu ambayo ni moto ulao. Kwa kweli hapa anakaa moto ulao. Kwa maana hiyo hata mtu ambaye ana ugonjwa, mimi naamini kweli akisimama mahali hapa akajua kabisa hapa ni Mungu anaishi, ambaye amesema ni moto ulao, kweli anakula kazi ya shetani. Ni moto unaokula, yaani si moto wa kawaida. Yaani ukampenda ndani yako, ndani ya moyo, maana mwenyewe amesema ukinipenda na Baba yangu atakupenda, alafu yeye na Baba atafanya makao ndani. Kwa maana mimi naamini kusimama hapo kumpenda Yesu, moto unakula kazi ya Ibilisi.
Amen. Haleluya. Tuwasindikize, sitasahau. Haleluya. Fufuka.
is being resurrected.
Na amefufuka ndani ya maisha ya kila mmoja mahali hapa.
And resurrected in the life of everyone who is in this place.
Na ule uhai aliyouachilia si katika mwili tu, bali ni katika kila kinachotuzunguka.
And the life that he gave is not only on the body. It's upon each and every that surrounds us.
Kwa maana Biblia inatuambia kwamba kila anayemwamini ndani yake itatoka maji ya uzima.
Because the Bible says, whoever is believing in Christ, in him, it will come with the springs of water.
Na katika hiyo maji ya uzima, hayo maji ya uzima, chochote kitakachojisongamanisha nacho kitapokea uzima.
In the water of life, wherever that shall come close to, it will receive life.
Ina maana haya maji ya uzima
It means the water of Matthew 27, verse 50 to 53.
mstari wa 50 mpaka 53 na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5.
And Revelation 1, verse 5.
Mathayo 27 sura ya 50, neno la Bwana linasema, na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, waliolala nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Nitarudia. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, waliolala nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoiona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5.
Revelation 1:5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hili ni neno la Bwana linazungumza kwa habari ya Yesu Kristo.
This is the word of the Lord. It's talking about the story of Jesus Christ.
Neno la Bwana linasema kwamba Yesu Kristo aliutoa uhai wake.
The word of God says that Jesus gave up his life.
Ina maana Yesu Kristo aliwekwa msalabani.
It means Jesus was put on the cross.
Alipowekwa msalabani, tunajua waliwekwa watu watatu pale msalabani.
And when he was put on the cross, we know the three people that were put on the cross there.
Katika hao watu watatu waliowekwa pale msalabani, tunajua kwamba hawa wawili hawakufa mpaka walipouliwa.
And among the three that were put there, we know that these two people, they didn't die until when they were killed.
Ina maana kwamba walipigiliwa msalabani.
It means that they were nailed on the cross.
Ni watu watatu waliwekwa msalabani, lakini saa ilipofika, ile saa ya Sabato, kwa sababu mtu hawezi kuendelea tetemeko, ile ilikuwa ni udhihirisho kwamba aliyekufa hakuwa mwizi,
There were three people were put on the cross. But when the time reached, the time of the Sabbath, when the earthquake took place, it was just a confirmation that the one who had died, he
Ukimwi ni ufalme, ni ufalme.
HIV is a kingdom.
Typhoid ni ufalme.
Typhoid is a kingdom.
Kansa ni ufalme.
Cancer is a kingdom.
Vurugu ndani ya ndoa yako ni ufalme.
Problems in your marriage is a kingdom.
Mafarakano ni ufalme.
Every confusion is a kingdom.
Uasherati na uzinzi ni ufalme.
Adultery and fornication is a kingdom.
Biblia inaniambia, hebu turudie kusoma mstari Ufunuo 1:5.
The Bible tells me, let us read the scripture again. Revelation 1:5.
Ufunuo 1:5.
Revelation 1:5.
Neno la Bwana linasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa wao waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani.
The Bible says,
Haleluya!
hallelujah.
Alitufanya, sio kwamba atatufanya.
He made us, not that he will make us.
It is not a present tense. Yaani ni kitu ambacho kimekwisha fanyika.
It's not a present tense, something that has already happened.
Anaposema kwamba ametufanya, sio kwamba kesho nitakufanya Mama Matula kuwa mfalme.
That he has already made us. Not tomorrow Mama Tula make you a king.
Biblia inasema kwamba alitufanya kuwa wafalme.
He said, he has made us to be king.
Ile saa ambayo tulisamehewa dhambi, tuliposamehewa dhambi, ilikuja full package.
That time, when you are forgiven of our sins, when he freed us of our sins, it came a full package.
Ina maana kwamba tulisamehewa dhambi tukapewa ukuhani, tulisamehewa dhambi tukapewa ufalme.
It means that you are forgiven the sin, you have been given priesthood, you have been given sin, you have been given a kingdom.
Kwa maana lile pazia lilipopasuka tulipewa ukuhani.
It means that the curtain on to apart. You have been given priesthood.
Kila aliyezaliwa mara ya pili ni kuhani wa kifalme.
Everyone is born again. It's a royal priesthood.
Ina maana yeye ni juu ya kila falme na kila mamlaka na kila kitawalacho katika dunia hii.
It means that it's above each principality and every authority and everything that's ruling under this earth.
Iwe ni ukimwi, wewe ni mkuu juu ya huo ufalme.
Maybe it's HIV, you are above that.
Iwe ni kansa, wewe ni mkuu juu ya huo ufalme.
Maybe it's cancer, you are above the kingdom.
Katika kitabu cha Petro inasema, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
In the book of Peter, and through his beating, we are saved.
Sisi tuliponywa, sio kwamba tumeponywa.
We are healed. Not that we are.
Alipopigwa pale msalabani, alipopokea ile mijeledi, Biblia inaniambia kwamba sisi tuliponywa.
When he was beaten on the cross, when he was beaten in those bruises, the Bible tells me that we were healed.
Ina maana hichi kinachojionyesha ni cheche za moto, lakini moto wenyewe ulizimika.
It means whatever is manifest right now, it's just a bruises. But the fire has already been quenched down.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli unasikia hiyo hali unayosikia, unasikia maumivu unayoyasikia, ukipima unapata majibu ambayo yanatokea, lakini Biblia inayosoma inaniambia tulikwisha kuponywa.
Maybe you're feeling the problem that you're having. You're feeling the pain that you're having. When you go and test to get the final, the Bible that I read says, you are already healed.
Hili neno tulikwisha kuponywa likiendelea kutenda kazi ndani yako, ni kitu gani kinachotenda kazi?
It means that whoever is healed, when continues to works in you, what happens there?
Ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Kwa maana Roho Mtakatifu ni neno la Kristo ambaye linasema, nalilituma neno langu ili ukapate kupona.
It means that the Holy Spirit is the Word of God that says that I send my word to heal your diseases.
Haleluya, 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 haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mwambie jirani yako Yesu yuko hai,
Tell your neighbor that Christ is alive.
hayuko kaburini na hayuko mbali, yuko huku ndani, huku ndani, huku ndani, yaani yuko huku ndani, amezunguka kila mahali.
He's no longer in the grave. And he's not far away. He's inside here. Inside here. He's inside here. He's surrounded me everywhere.
Ndio maana ananiambia, oh, sio mimi ninayoishi, bali ni Kristo ndani yangu.
That's why he tells me, I'm not the one who's living, but Christ in me.
Sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
I'm not the one who's living, but Christ in me.
Ninayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
I can do everything through Jesus who gives me the strength.
Kwa maana sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Because I'm not the one who's living, but Christ that is inside me.
Sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
I'm not the one who's living, but Christ inside me.
Hiki kinachosumbua sio mimi ninayoishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Whatever is disturbing me, I'm not the one who's living, but Christ inside me.
Na kwa sababu ni Kristo ndani yangu, huu mwili uliokuwa katika hali ya kufa ni lazima uhuishwe.
And because of Christ in me, the body that's having unable to die, it has to be restored.
Unajua, sio kitu cha majadiliano, ni lazima uhuishwe.
It's not anything of dialogue. It must be restored.
Haijalishi unasikiaje kwenye mwili wako, haijalishi una maumivu ya namna gani, haijalishi unapita kwenye mapito ya namna gani, lakini ili mradi anaishi na sisi tunaishi, ili mradi yuko hai na sisi tuko hai.
It doesn't matter how you feel in your body. It doesn't matter what pain you're feeling. It doesn't matter the temptations you're passing through. But as long as you're living, we are also living. As long as it's alive, and you're alive, the Bible says we're going to have our lives.
Biblia inasema tunaenenda na kuwa na uhai wetu, ili mradi Kristo yuko ndani.
As long as Christ is inside us, it means the life of Christ is inside us.
Ina maana uhai wa Mungu uko ndani yangu. Hata kama nasikia kichwa kinauma, lakini ili mradi yuko ndani, nitaishi na kutangaza wema wa Bwana.
Even if you have headache, as long as it's inside us, I can live to declare the good works of the Lord.
Unajua Ayubu aliumwa miaka 7.
You know, Job suffered for 7 years.
Ukisoma unaweza kufikiri ilikuwa ni wiki moja.
You can think it's one week when you read it.
Ilikuwa ni miaka 7.
It was 7 strong years.
Katika hiyo miaka 7, hata wale wa kumtia moyo walimkatisha
In the 7 years, even the ones who give you encourage him, Us.
Lakini Ayubu akasema mtetezi wangu yuko hai.
But Job, he said, my defender is alive.
Haijalishi wewe unaona kitu gani, haijalishi kwamba unaona ninashindwa, haijalishi unaona kwamba siwezi, haijalishi unaona kwamba huu ugonjwa utanipeleka, lakini huo ugonjwa haumpeleki mtu, kwa maana sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako.
It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter your can't. It doesn't matter if I can't. It doesn't matter if sickness will take you. But that sickness will not take anyone. Because it's not you living, but Christ in you.
Sio ukimwi unayoishi, bali ni Kristo ndani yako.
Not the HIV is living. It's Christ inside you.
Hata kama umepimwa ukaambiwa unao, sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako.
Even if you are sentenced, it's not the one living, but Jesus inside you.
Hicho kitu kimegeukia wapi?
Where is it been written down?
Wewe kiache kifurukute.
Let it come up.
Nilikuwa nazungumza Ijumaa na nilizungumza tena kwenye ibada ya kwanza, na bado nitasema tena kwa habari ya Loliondo.
On Friday I talked about, and I also talked about the first service. And I'll continue to say about the Loliondo's issue.
Kila nikisimama nitaendelea kusema, ukinipenda nipende tu, manake nakupenda.
Wherever I stand, I'll continue proclaiming. If you love me, you do that.
Ukinichukia kwa habari ya Loliondo, Coca-Cola Marekani, wewe utakulipa majengo tu na vile vitu vyako, lakini soda ni ya kwao.
Coca-Cola can only make it under the authorization of America. They only pay you on the building. But yet soda is there.
Kwa hiyo Tanzania imeurejista huo mti, umeukatia leseni, umekatia leseni.
Now Tanzania, they have rejected that tree. They have even licensed the tree.
Kwa hiyo huo mti acheni ukafanyiwa uchunguzi, upelekwe kwenye maabara ukafanyiwa uchunguzi, alafu kama ni dawa itatangazwa na dunia nzima, na hiyo dawa haitakuwa imetoka kwenye mkono wa mtu, bali itakuwa imetengenezwa na watu waliokaa darasani ambao hawana mila wala mzimu nyuma yao, na hiyo ndio watu wa Jesus Power mtakunywa.
Now that tree, let us go and do investigation about it. Let them check the laboratories for them to go and test the tree. If it is the medicine, it will be declared by the whole heart. And that medicine, it will not be from the hand of someone. It will be the people who are not sat in class. They don't have any work and everything. And that's the one that Jesus Corporation is saying.
Kwa maana kama ni dawa itatengenezwa, kama aloe vera ni dawa, ina maana nikiwa nayo nyumbani kwangu ninaweza
If it's medicine, it will be made. And if aloe vera is medicine, it means when I have it at home, I
nikaitwanga na nikainywa, najua itanitibu malaria, itaniponya homa, itateremsha kisukari.
can pound it, I can take it. It will heal malaria, it will heal the fever, it will bring down the diabetes.
Na ile kama ni dawa, isiwe ni mtu mmoja anatoa kikombe, iwe ni mtu yoyote anaweza kukunywa hiyo dawa.
If it's medicine, let it not be one person to give. Let everyone that can possess that tree, let us go and do it in the laboratory.
Kwa hiyo kuiacha ikatengenezwe kiwandani, lakini sio kwa babu, sio kwa babu.
Not only at Babu's place.
Mwambie jirani yako, sio kwa babu.
Tell your neighbor it's not at Babu's place.
Kwa maana Biblia inaniambia mlianza katika roho, ni kwa nini mmerudi katika mwili?
Because the Bible says, you began in the spirit. Why are you going back in the body?
Ni nani aliyewaloga wana wa Mungu?
As long who has bewitched the men of God.
Unakutana na mtu anakwambia mchungaji fulani, mchungaji, ni mimi nimeenda Loliondo, lakini kuna mchungaji ameniambia haina shida.
You have met someone. The pastor gone to Loliondo. But some pastor said there's no problem after taking that pastor.
Huyo mchungaji kama amepoteza nguvu za Mungu, asikupoteze na wewe, kwa maana Mungu ametuambia hayuko pale kaburini, amefufuka, akapaa juu, akagawa vipawa.
If you have not the pastor, let him not also lose you. Because God has told us, He's not in the grave. He has been risen and is above. He gives gifts.
Hivi vipawa ni katika jina la Yesu.
Gifts through Jesus Christ.
Kila goti linapigwa, ni katika jina la Yesu.
Every knee shall bow through his name.
Ukimwi unapiga goti, ni katika jina la Yesu.
HIV bows down. Through the name of Jesus.
Kansa inapigwa goti, ni katika jina la Yesu.
Cancer bows down. Through the name of Jesus.
Mafarakano yananyamaza, ni katika jina la Yesu.
Through the name of Jesus.
Kila kilichojiinua kinyume na elimu ya Kristo ni lazima kipige goti, lakini katika jina la Yesu.
Everything that's risen up through the love of God, it has to bow down. Only through the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua ni rahisi kusema amini, mbona anaenda, mbona mchungaji anaenda?
How come the pastor is going?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, si tulikimbia kule?
Do you see that from there?
Si tulikuwa Wakatoliki?
What we are Catholic?
Si tulikuwa Walutheri?
What we Lutheran?
Kwani kule kwa Lutheran tulikuwaje? Si tulikuwa kule?
Who was there?
Ni kitu gani kilituondoa kule?
What removed us from there?
Ina maana Roho Mtakatifu alitushuhudia kuna kitu kimepungua, na kama kuna kitu kimepungua, kwa nini tunarudi tena kule?
It means the Holy Spirit was saying there's something lacking. If there is something lacking, why are we going back there?
Kwa sababu askofu alisema, je, Mungu wetu hawezi?
Because the bishop said, is our God not able?
Kwa nini tunasikiliza maneno ya wanadamu?
Why are we listening to the word of human beings?
Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa lazima kuhani aseme, lakini hautajisingizia kwa kuhani kusema, kwa maana pazia la hekalu limepasuka.
Not the past. It's a matter the priest to say. But you don't say on the priest what he said. Because the curtain has been torn apart.
Ina maana kuhani ni wewe, na Biblia ndio mwongozo wako.
It means you're the priest. And the Bible is your direction.
Kuhani ni wewe na Biblia ndio mwongozo wako.
You are the priest. And the Bible is the director.
Huyo kuhani mwingine anayekueleweka wewe anatoka wapi?
Who is this priest telling you this? Where is he from?
Biblia inaniambia ninyi ni makuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
The Bible says, you are the priest of the kingdom, a chosen nation.
Pazia la hekalu limepasuka
The curtain has been torn apart.
ili wewe na mimi tuingie mahali pale, ili mtoto mdogo aingie mahali pale.
So that you and me can enter there. So a small kid can enter there.
Wale watoto waliosimama hapa wanaingia patakatifu pa patakatifu.
The people, the kids that stood here, they enter to the Holy of Holies.
Ina maana yeyote anaingia patakatifu pa patakatifu.
It means that everyone can enter the Holy of Holies.
Ina maana kama unaingia patakatifu patakatifu, siku utakaposimama katika hukumu, hakuna kuhani utaweza kumsingizia kwa sababu Mungu alivunja hiyo, aliondoa hiyo, akakufanya wewe
It means that if you enter there, the devil shall enter to judgment. There is no priest who will stand there on you. Because God broke that. He removed that. He We have heard.
Inakuwaje tunakengeuka?
How comes you have changed?
Inakuwaje tunakengeuka?
How comes you have changed?
Haijalishi nani anaongea, haijalishi alizungumzia mahali gani, haijalishi alisemea wapi.
It doesn't matter who is talking. It doesn't matter who is saying it. It doesn't matter where he's saying it.
Tulikuwa stadium siku ya Ijumaa kwenye ibada ya Ijumaa Kuu, akasimama askofu akasema, anayepinga Loliondo anapigana na jicho la Mungu.
We were the stadium on Friday, on the Good Friday. One bishop stood up and said, whoever is objecting to Loliondo is fighting the eye of God.
Unajua, nilikuwa nimekaa pale pale madhabahuni na nilianza kucheka.
I was at the altar there laughing.
Kwa nini unatudanganya?
Why are you deceiving us?
Biblia inasema amelaaniwa achemshaye mizizi na maskani yake imelaaniwa.
The Bible says, cast the one who truth, and his household is cursed.
Inakuwaje huyu Mungu leo aende kinyume na neno lake?
How can this God today to go against his word?
Si kitu kinachowezekana.
It's not possible.
Mungu anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
God says, you will lay hands to the sick. Take help.
Neno la Mungu linasema ninalituma neno ukapate kupona.
The Bible says, I send my word to heal your disease.
Usipopona kwa kuwekewa mikono, ina maana ninapoongea mahali ulipo unapokea uzima.
If you're not healed by getting up, it means that when I speak, wherever you are, you receive health.
Ina maana huu ndio utendaji kazi wa Mungu.
This is how God works.
Roho Mtakatifu hajawahi kubadilika.
The Holy Spirit has never changed.
Roho Mtakatifu huwa hageuki.
The Holy Spirit doesn't change.
Biblia inaniambia yeye ni yule jana, leo na hata milele.
The Bible tells us, He's the same yesterday, today, and forever.
Alafu cha kusikitisha, tunaielewa nguvu ya msalaba, tunaiona nguvu ya Mungu.
And funny thing, we know the power of the cross. We have seen the power of God.
Biblia inatuambia kwa nyinyi mnaozijua nguvu za Mungu na kukionja kipawa, je, utakapokengeuka utasamehewa?
The Bible says, for those who know the power of God, and you tested the power, when you change, will you be forgiven?
Soma kitabu cha Waebrania, utasikia kutetemeka kwenye mifupa yako.
You go in there and read the book of Hebrews. You feel like tremors in your bones.
Umeona vipawa vya Mungu, umeona wenye kansa wakipona, umeona wenye ukimwi wamepona.
You have seen the gifts of God. You have seen the cancer of the healed. You have seen the HIV being set free.
Leo ni kitu gani kinakukengeusha na kugeuka kuifuata mizizi?
What is making you to change and for you to follow the roots?
Ina maana kwamba tunamshusha Yesu chini au tunamsulubisha tena msalabani?
It means you are putting us down and you are putting himself back on the cross.
Ina maana alichofanya msalabani hakitoshi,
It means whatever did on the cross is not enough. No.
hakitoshi.
Is it not enough?
Alichofanya msalabani hakitoshi.
Whatever you did on the cross, is it not enough?
Kama pumzi yake iko kwenye mkono wako, kwenye mkono wako, yaani pumzi uliokuwa nayo iko kwenye mkono wa Mungu.
If just his breath is on your hand, it means the breath of God is on the hand of God.
Kwa nini tunamjaribu?
Why are we testing God?
Kwa nini tunamjaribu?
Why are we testing God?
Alikwenda mlokole mmoja aliyejazwa kabisa na Roho Mtakatifu, yaani amejaa vizuri, akafika pale kwenye kikombe ile ndo ananyosha mkono kupokea, akaanza kutetemeka.
One born again went there, who is filled with the Holy Spirit. Surely the person is filled. When he reached to get the cup, it means when he was getting the cup, he started trembling like this.
Wakasema msogeze pembeni, huyo ana pepo.
They said, this man has demons. Take him aside.
Anasema alikimbia, yaani hata kukumbuka tena ni gari ipi alikuwa ameshuka,
It is he. You know, he said he ran away, doesn't remember the car that he came with.
kwa maana anajua haikuwa pepo, anajua ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anamzuia.
Because he knows that the demon. It's the Holy Spirit preventing him.
Sasa kuna wale ambao hawajapata nafasi ya kuzuiliwa na Roho Mtakatifu.
Now there are people who got the Spirit to stop them.
Tulianza katika Roho, tukaondoka kwenye dini zetu, tukagombana na ndugu zetu.
We started the Spirit. We left our religion. We have fought with our relatives.
Unajua, walituuliza kwani Lutheran kuna nini?
They said, what is wrong with Lutheran?
Walituuliza kwani Anglican kuna nini?
They asked us, what's wrong with Anglican?
Tukasema hapana, huku ndo nilikoamua kwenda.
He said, this is the place that I decided.
Biblia inaniambia nikajitenge nao.
The Bible says, I set myself apart.
Alafu leo ninapanda gari naenda Loliondo.
How comes today? Today, I got the car and go to Loliondo.
Hebu imagine kwamba leo ninaenda Loliondo, familia yangu nitasimamaje kuwahubiria tena Injili?
Just imagine today, I go to Loliondo. My family. How will I start to preach about them about the gospel of Christ?
Ina maana nimekatwa miguu, ina maana sitakuwa tena na sauti ya kuongea mbele zao,
It means I've been broken. I will not have a voice anymore to preach to them.
labda nisimame.
Maybe I stand.
Na hata hawa wanaosimama itabidi wasimame kwenye halaiki hiyo hiyo.
Even those that are standing, they have to stand in the same unison.
Siku Loliondo inajibu,
The day Loliondo answers,
ndio watajua kuwa askofu maana yake nini, ndio watajua kuwa mchungaji maana yake nini.
they will know what a bishop is all about. They will know what it means to be a pastor.
Kwa sababu si kuwa tu kuvaa yale majoho, lakini ni kuwajibika na roho za watu.
It's not going to put on a garment. It's for you to take care of people's spirit.
Kwa maana askofu ni mwangalizi wa roho za watu.
Because the bishop is the caretaker of the spirit.
Mtu mmoja anaweza akasimama akasababisha watu wengi wakaenda jehanamu.
One person can stand and cause many to go to hell.
Lakini pamoja na hayo yote, hatuna uwezo wa kujitetea kwa habari ya hii, kwa maana sisi ni makuhani wa kifalme.
But despite of all that, we don't have the power to confess about that. Because we're the priest of the kingdom.
Biblia inatuambia katika hiyo Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5 kwamba alitusamehe dhambi zetu na kutufanya sisi kuwa ufalme, ukuhani na ufalme.
The Bible says in Revelation 1:5, He forgave us of our sins. He made us to be kingdom, to give us the kingdom and priesthood.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mwambie jirani yako umeenda Loliondo.
Ask the neighbor, have you gone to Loliondo?
Mwambie kama umeenda, kumbuka kwenye Hosea yule mwanamke alikuwa mzinzi kweli kweli, na uzinzi uliokuwa unazungumzwa
Tell the neighbor, if you've gone, remember in Hosea, the lady was a fornicator.
Anyhow in the street.
Ilikuwa ni masuala ya rohoni, kama unajua hicho kitabu vizuri.
It was about spiritual qualification.
Anasema njooni mnirudie, kwa maana mimi ndio ninayerarua na mimi ndio ninayeponya, na siku ya tatu nitakuinua na kukurejesha tena.
He said, come back to me. Because I'm the one who takes apart. I'm the one who heals. And on the third day, I will raise you and restore you.
Kama umekunywa hicho kikombe, ingia kwenye maombi ya siku tatu, ukasimame na Hosea, ili ukakutane na Mungu aliyekukomboa toka mwanzoni.
If you have taken the cup, go to the prayer of 3 days and stand up for you to meet the God that
Simama mahali ulipo.
stand up wherever you are.
Colin ataenda kukuletea wimbo.
Colin will give us a song.
Tafakari.
Please meditate.
Na kama na ndugu zako wameenda Loliondo,
If you have your relatives that go to Loliondo, may the wisdom of God help you.
hekima ya Mungu ikusaidie. Biblia inasema wewe ni nani mhukumu mtumishi wa mwenzio?
The Bible says, who are you to judge someone?
Unahitaji kuwasaidia na kuwarejesha kwa upole.
You need to help them and to bring them